Tunaanza na pambano namba 1 kati ya Cobra na Simba. Hapa unakutana na watoto wa simba wakiwa wanacheza, lakini ng'ambo kidogo kuna pori na kuna nyoka. Hapa unamuona cobra akiwatazama. Nyoka huyu aina ya cobra anawashangaa watoto wa simba ili awavizie. Lakini ghafla watoto wa simba wanashtuka kwamba mama yao yuko mbali kidogo. Wanamfuata mama yao. These little lions follow their mother. Unaweza kuwaona wakiwa wanamfuata mama yao, lakini cobra anajaribu kuwazungukia ili awafuate. Lengo la cobra ni kuwadhuru tu. Kwa unaweza kumwona cobra snake is following those little lions. Hapo simba wadogo wanakunywa maji, unaweza kuwaona. Wakati huo cobra anakuwa anawavizia. Little lions taking water and the cobra is behind them trying to attack them. Unaweza kuona cobra anakuwa ameshafika kwa nyuma, amewatime kwa nyuma. Ghafla wanageuka na kutizama kumuona nyoka cobra akiwa ametanua mashavu, yani ameshavimbisha, amekusanya sumu ya kutosha tayari kwa ajili ya kuwatemea sumu hiyo na kuwabite. The cobra is ready to bite little lions. Let's see what will happen. Ngoja tuone, je, atafanikiwa kuwa dhuru hawa watoto wa simba au wataonyesha ujasiri? Naam, anatema sumu kali kabisa. Venomous snake unaweza kumwona anatema sumu kali kiasi hicho, lakini watoto wa simba wanafanikiwa kukimbia kwa spidi kali kabisa na anakuwa amewakosa cobra, anakuwa ameshindwa. The cobra fail to attack the little lions. Unaweza kuona, lakini cobra hakati tamaa, ataendelea kuwafukuza waliko. The cobra will continue to chase little lions until it meet their mother. Hapo cobra atakutana na simba mkubwa. Nitakwambia kinachotokea. Twende pambano namba 2 ili ukaniambie lipi ni pambano kali. Hapa tunakutana na mkali wa pori, the king of the jungle, simba, akiwa na njaa kabisa, a very hungry lion. Anakuwepo leopard ambaye anakula. The leopard is feeding on this animal. Unakutana na chui anayekula kamnyama kake hapo, amepata kakitoweo. Simba wako wawili, dume na jike. Jike anavizia, lakini dume anakuwa mbali kidogo. Kama unavyofahamu, simba jike ndiye mwindaji zaidi. Hapa chui akiendelea kula chakula chake, this simba jike atamuataki. Unaweza kuona female lion will attack the leopard on a feeding. Hebu tuone inavyoenda kuwa hapo. Chui anajaribu kukimbia na kujitetea, the fight inakuwa kali, lakini chui anaamua kutulia kama vile kusurrender, lakini ni trick. It is called trick surrender. Anajifanya ameshindwa kisha anakimbia on the tree, anapanda mti akijua kabisa simba hawezi kupanda mti. The lion would fail to climb on the tree, but the lion tries. Unaweza kushuhudia kwa mara ya kwanza simba anajaribu kumfuata chui huko huko juu ya mti. Unaweza kujiuliza wakati tunaendelea nikuambie kitu, kwa nini labda simba hajaamua kufaidi tu kitoweo kile, anamtafuta chui huko juu ya mti? Ni kwa sababu simba mara nyingi hali kibudu, yani kilichouliwa, anataka auwe mwenyewe ndipo afaidi. Kwa hiyo anaona ni bora aendelee kumfuata chui huko aliko akamfaidi kuliko kula hiki. Lakini swali ni kwamba je, atafanikiwa? Lakini kumbuka simba ni king of the jungle. Chui anajaribu kwenda juu ya mti, lakini simba anafuata huko huko. Wacha tukaone nini kinatokea huko. Mambo mazito haya. Wakati huo nikukumbushe, utaniambia mwishoni pambano lipi kali, lile la cobra na watoto wa simba au hili la simba na chui? Upi ni mtanange kweli? Simba anafika sehemu ambayo anaona chui alikuwa hapa, lakini chui ameenda juu zaidi kama ambavyo unaweza kumwona. The leopard climbs on the top of the tree, then the lion climbs down. Simba anashindwa, anaamua kushuka chini. Chui anaona nimesalimika haswa, na simba anasepa zake. Tupe maoni hapa, lipi pambano kali? Wakati ukitupa maoni